Lakini mapambano ni lazima yawepo. Tutawekewa mapingamizi, lakini tusimame imara, na wasaliti watakuwepo. Kwa hiyo wapinzani hawawezi wakakosa. Inashikwa ndege ambayo imenunuliwa kwa fedha za Watanzania pamoja na fedha za mama yake na baba yake, halafu yeye kule anashangilia nafuu ndege imeshikwa. Anashindwa kuelewa kwamba hiyo ndege ilichangiwa na mama yake, dada yake, mshikaji wake, mjomba wake. Anashindwa kuelewa kwamba ile ni kodi ya Watanzania maskini. Lakini kwa kutokujua na kwa kutumiwa, unakuta anasimama pale anashangilia, nafuu ingeshikwa ndege. Ndege sio ya Magufuli. Ndege ni ya Watanzania. Mimi nikifa hapa naiacha ndege pale, inawatumikia Watanzania, inawasafirisha Watanzania. Wengine wanawahi wagonjwa kumpeleka Muhimbili, anafika anakwenda kupona. Ni mali ya Watanzania, inawaleta watalii, wanapata pesa. Lakini mtu anashangilia limeshikwa. Unaweza ukajua huyo amepungukiwa kichwani, si mtu wa kawaida. Aendelee kuwakemea Baba Askofu, muendelee kuwakemea mashetani yaondoke kichwani mwao. Mashehe muwasomee dua ili wakatambue kwamba Tanzania ni ya Watanzania wote, kwamba Tanzania ni ya makabila yote, kwamba Tanzania ni ya vyama vyote. Uwe Chadema, uwe CUF, uwe UDP, uwe huna chama, Tanzania ni yako.